Mtumishi wa Mungu tayari amefika. Kuna mmoja ambaye alikuwa amenieleza nataka kusikiliza hiyo nyimbo na bila shaka naamini kwamba imekubariki. Dakika ni 5 msikilizaji, baada ya saa 1, wakati ambapo tutakuwa tukiungana na mtumishi wa Mungu ili tupate ujumbe wa siku ya leo. Wajua neno la Mwenyezi Mungu ni chakula chetu cha wokovu na lazima tuishi kwa kurenew wokovu wetu ama kule kufanya upya kila siku. Karibu sana Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafurahia kukuona.
Asante, hata mimi nafurahi kukuona na kufika hewani kuzungumza na wananchi.
Aha. Mhm.
Yeah.
Msalimie msikilizaji, tupatie ujumbe wa siku ya leo kisha tuombe kwa ajili ya neno.
Yes.
Mhm.
Yeah, natumaini msikilizaji mahali huko unanisikiliza vizuri sana na kusalamia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba yetu ambayo ni mkombozi wetu pale msalabani, na ninakuomba tukawe pamoja katika Injili, katika neno, ili ukapate kupokea kitu, na hiyo neno itakukomboa mahali ulipo na itakubadilisha. Karibu sana, jifungue roho yako, weka imani na Bwana atajitukuza kwako.
Mhm. Tuombe kwa ajili ya neno.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa patakatifu, wewe ni mkuu kuliko vitu vyote chini ya dunia na hata juu mbinguni, ni wewe peke yake. Tunarudisha sifa na utukufu mbele za kiti chako cha enzi kwa ajili ya upendo wako wa ajabu uliyetupenda tukaamka siku ya leo na mwili na damu na roho, si kwa ajili ya kwamba tuko wema kuliko wale walioondoka duniani, si kwa ajili ya kwamba tuko wema kwa wale wanateseka. Mfalme wa amani, wewe ni upendo wako tu. Ndipo tunasema wastahili kuabudiwa, mtakatifu. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, na kuomba tukibali kwa ajili ya neno lako linapopita kuelekea hewani, wacha likaokoe, wacha likakomboe, wacha likafariji, wacha likabariki, wacha likatende jambo jipya ndani ya maisha ya msikilizaji. Bwana wa majeshi, mtie nguvu, msimamishe katika wema wako, na zaidi ya yote Baba, ukamsamee makosa na dhambi, kwa sababu dhambi ndio inatutenga na uso wako, mfalme wa amani. Nami tutakapoona Bwana umetenda jambo kuu, tutakushukuru mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu Kristo mfalme wetu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Msikilizaji, tutakuwa tukirejea ili tuingie kwenye neno, ila kumbuka kutuma hitaji lako la maombi. Askofu atakuwa akimalizia kwa kukuombea. Kwa hivyo tuma kwa nambari 0700413050. Ukituma hitaji lako la maombi hapo, tutakuwa tukiomba pamoja na tutaamini Mungu kwamba atatenda. 0700413050. Upande wa Facebook leo kidogo Facebook yangu inatatiza, kwa hivyo nitumie hitaji lako la maombi upande wa SMS 0700413050. Tuombe pamoja mtumishi atakapokuwa akimalizia. Msikilizaji, iliyoliwa na nzige utarudisha kwa jina la Yesu. Anaitwa Gloria Muliro. Yupo msikilizaji mmoja pia, sikumbuki jina, lakini umenieleza kwamba ukisikiliza hiyo nyimbo utakuwa ukibarikiwa sana sana unapojiandaa kuelekea kanisani. Hii ni Baraka FM, Shikamoo Sunday. Mimi ni Francis Mandi nikiwa naye Askofu Mary Kagendo, ambapo tunaendelea kupata neno. Kumbuka kutuma hitaji lako la maombi ili tuweze kuomba pamoja wakati ambapo tutakuwa tukimalizia kipindi. Mungu ni mwaminifu na atatenda. Mimi naamini kwamba yeye atatenda tukiomba kwa pamoja. Nambari yangu ikiwa 0700413050, 0700413050. Tuma hitaji lako na tutakuwa tukiomba tukiongozwa naye Askofu Mary. Karibu Askofu, tuingie kwenye neno.
Yeah, asante sana. Natumaini ni wakati uliye mwema sana na wakupendeza, kwa sababu topic yangu ya leo ni kuona mkono wa Mungu. Kuona mkono wa Mungu. Hii kuona mkono wa Mungu ni inategemea huyu mtu amejiweka aje mbele za Mungu, ama vile yuko hapa duniani. Yesu haezi kwenda tu kwa mtu ambao akiwa yuko tayari.
Nategemea uhusiano wako na yeye.
Inategemea uhusiano wako na yeye. Ni lazima wewe kwanza ukamtafute mahali anapatikana. Mara nyingi wakati uko peke yako unajinenea na unajijibu, unajinenea na unajijibu. Lakini ukipata mahali kuko na watu wanabadilisha mawazo ambao ni ndani ya hekalu la Mungu. Ndio maana Mungu alitoa watu wafanye kazi siku 6 na siku ya 7 wakusanyike mahali wamwabudu, ndio yeye akuje hapo. Na ndipo mahali penye utakuwa ukishaingia utapatana na msaada wako wa karibu, mkono wa Mungu utakuja juu yako. Leo nazungumzia kuhusu juu ya uponyaji penye birika.
Yohana 5 inazungumzia hivi, nasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matayo matano. Tunaona Yesu alikuwa na safari njema sana kutoka kuelekea katika mji wa Yerusalemu. Yerusalemu, ukisikia hii Yerusalemu, hata Biblia inatuambia Yerusalemu mpya inakuja. Yerusalemu ni mahali pako na utukufu wa Mungu, ni mahali Mungu anapatikana, ni mahali kama nyumba ya Mungu, Yerusalemu. Na hata Biblia inatuambia Yerusalemu mpya inashuka ya sasa ya mbinguni. Ile tuko naye hapa Israeli iko hapa, ndiyo mahali makao yake, lakini anasema Yerusalemu ni kumaanisha hiyo area ni area imezungukwa na utukufu wa Mungu, ni area inaonekana iko na rutuba wa ulimwengu wa kiroho. So yeye alishika njia kuelekea huko, lakini katika hiyo area tunaona inaitwa Yerusalemu. Na sisi tukija kuangalia vizuri inatupatia direction ya Yerusalemu vile iko. Hii Yerusalemu inaonekana ni kuhusu mahali pako na kanisa. Yerusalemu yako ni kanisa, nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu. Yesu haendi kwa manyumba za watu. Yesu haendi kwa sokoni. Yesu haendi kwa kilabu. Yesu haendi kwa city. Yesu anaingia tu hekaluni peke yake, mahali pako na watu wake wanaomtafuta. Si kwamba sokoni hakuna watu wako. Na huko sokoni atakufuata baada ya wewe kuja kanisani. Wakati utakuja umwabudu, muagiri, utimize ahadi yake na wewe. Sokoni atakutumia makastoma. Sokoni atatuma haki yako. Sokoni ama kwa duka yako ama popote unaofanya kazi. Sasa watu wengi hawajui kwamba mkono wa Mungu unapatikana kutoka kanisani, halafu huo mkono unamfuata mpaka mahali anakaa. Unamfuata kwa nyumba yake, unamfuata kwa familia yake. Ndipo atapatikana ako na nyumba nzuri, ako na watoto wazuri, ako na bibi mzuri, ako na mume mzuri, kwa sababu ulienda Yerusalemu kumtafuta. Hapa Yesu anasema alishika njia kuelekea Yerusalemu. Hebu acha tuone ilikuwaje. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala vipofu, viwete, nao waliopooza wakingojea maji yachemke. Yaani unaona huko Yerusalemu ni mahali panaonekana watu kulikuwa na kitu kizuri. Si unasikia kuna maji yalikuwa yanatibuliwa mahali. Yanatibuliwa ni malaika, yanatibuliwa ndio watu wapokee nini? Uponyaji, wapokee maisha mazuri, wapokee yani ile shida ya mtu ako nayo. Unaona? Naye maji ni Roho Mtakatifu. Unaona hiyo area ilikuwa nzuri sana. Kwa hivyo ni mahali palikuwa pametengwa na pakatengwa pakawa na maji, ambao maji ni Roho wa Mungu na ni Roho Mtakatifu. Na kuna wakati tunaona hapo chini anasema nini? Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Sasa unaona ile birika malaika akishuka alikuwa anaitibua, na ikitibuliwa ile maji ikifikia mtu wa kwanza, mtu wa kwanza ndiye alikuwa akipona. Sasa unajua hii kitu watu wengi hawajui ni nini, wanasoma tu kwamba ni maji inatibuliwa. Hii maji si maji, ni Roho wa Mungu. Ukisha kuwa umejipanga, Mtu wa kwanza kuingia kanisani, mtu wa kwanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, mtu wa kwanza kutubu na kujiachilia mbele za kiti cha enzi, utakuwa mtu wa kwanza kuwa blessed. Na ndipo mambo yako itakuwa tofauti na wengine. Kwa sababu hata Yesu alipokuwa hapa duniani si wote alikuwa anabariki. Wengine walikuwa wanabarikiwa na wengine walikuwa wanabaki. Kwa nini? Kwa sababu wote hawajakuwa tayari. Hawajakuwa tayari kabisa. Wengine ni kama vile wanawale 5 na wengine 5. Wote walikuwa 10, watano walikuwa na mafuta, watano walikuwa na mafuta. Lakini ukija hapo unasikia, unaona inanenea kwa undani sana, kwa udipu. Na inatakikana watu waende kanisani. Na ukienda kanisani usiende kama mahali unaenda ku waste your time ama kwenda kuandikisha jina kwa sababu ya kuzikwa. Enda kanisani ukijua unaenda mbele za mfalme wa falme. Na uende kanisani ukiwa unajua unaenda kutafuta nani. Yaani kitu serious, kitu serious. Kama sasa unajua saa ingine unaweza kuwa umepelekwa shule ukawa ulikuwa hutaki shule, na mwingine akawa ameenda shule akiwa ana understand ameenda kufanya nini. Mtu wa kwenda shule akiwa anaelewa anaenda kufanya nini ama anaenda college kufanya nini, anakuwa na ile amu, yani ako na hiyo interest. Yani anasikia roho yake inamuonyesha, ukienda college utatoka huko ukiwa na ujuzi huu. Ukienda university utatoka huko ukiwa pilot, utatoka huko ukiwa daktari, utatoka huko ukiwa engineer. Kwa ile interest ya ile kitu unaenda kusomea. Na huko unaenda ukiwa uko serious. Hapo ndio una succeed.
Kweli.
Lakini ukitoka ati waenda tu kwa sababu wasukumwa na wazazi, fulani nenda shule, na wewe akili zako zinashika, sijui uende wapi, sijui ufanye nini, sijui ukutane na nini, hakuna kitu unapata. Naye kanisa ni hivyo. Lazima kitu cha kwanza kabla hujatoka nyumbani kwako uwe kabisa usiku huo umeshajiandaa, nikiamuka niende kanisani, naenda kufanya nini? Siendi kuangalia pasta, siendi kuangalia mitindo ya mavazi, siendi kuangalia nguo, lakini ninaenda nimuone Mungu, yule Mungu aliyekuweko na yuko na atakaye kuja, ambaye alimtuma Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu. Na yeye huyo huyo Yesu ndiye mwenye kutembelea ndani ya maisha yetu, ndiye mwenye kuja kuponya magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya high blood pressure, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya kila aina, matabu ya kila aina. Mtu wa kutoa ni Yesu Kristo peke yake, na yeye ndiye ndawa tosha. Lakini watu wengi ile imani hapa, imani ya imepungua, imani imelemaa. Unaenda tu kanisani, nasikia mtu mwingine anasema, kwanza mimi sijui naenda bichi, sijui naenda sijui kufanya nini. Hii yote ni kutofahamu. Unafaa kutumia siku ya Sunday vizuri sana. Unafaa kuitayarisha siku ya Sunday ikawa kwako kama dhamana sana, kwa sababu ndiyo siku Mungu aliye-iorganize, yani aliyoipangilia kukutana na wanaompenda, kukutana na walio na mahitaji aina mbalimbali. Ndipo mkono wa Mungu uwe juu yako. Ukiwa umeenda kanisani on Sunday, umeweka familia yako kanisani, nyumba yako itakuwa umeipanda kwa njiwe iliyo na msingi. Hata majaribu yakija hayatakuweza. Hebu tunaona hapa mtu wa kwanza birika ikitibuliwa, tunaona ndiye mtu wa kwanza wa kupokea uponyaji. Atapokea uponyaji kwa sababu gani? Alienda akiwa na imani, alienda akiwa amejua, nikienda kwa nyumba ya Mungu leo ninamtafuta nani? Na ninajua siku hizi watu wengi wako na situation nyingi sana, nyumba zinavunjika, waume wanapotea, hata wadada wanapotea, na kunakuwa kama kuchanganyikiwa. Hebu nikwambie mwanadada na mwanaduku huko hapo mahali hapo, naomba tu wewe wakati unakutokezewa na jambo ya aina hiyo, elewa Biblia inatuambia siku itafika, mmoja ataondolewa, mmoja atabaki. Mjue saa hii ni wakati wa manyumba kujaribiwa, na kama hamjaelewa, wakati umefika unabii wa Yesu Kristo ulioko ndani ya kitabu utimie. Yaani maandiko yale Yesu alihubiri, neno ile unabii wote Yesu alihubiri, maji kubadilika kuwa damu, viumbe vikiwa baharini kufa, mvua za madhuruba ya kubeba manyumba. Yaani kila aina ya unabii uliotolewa inaendelea, tunaendelea, tunatembea, tuna walk, hata ni kama siko karibu kumalizika, na sikimalizika Yesu Kristo anashuka. Kwa hivyo mpendwa, na kuhimiza ukiwa nyumbani kwako, Ukiwa na mahitaji mengi, uko na magonjwa, una kazi, una maisha mazuri, umechukiwa na mzazi, umechukiwa na mama, umechukiwa na mtoto, umechukiwa na jirani, maisha yako imekuwa si maisha ya kupendeza. Hebu nenda ukachukue mkono wa Mungu katika nyumba ya Mungu. Enda ukapokee maagizo kutoka nyumbani mwa Mungu. Hebu tuone ilikuwaje. Namba 5. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Unaona, Yesu alipotembelea aliangalia akaona huyo mgonjwa wa magonjwa hiyo amekuwa hiyo hali muda mwingi, amekuwa akitembea, ako na hizo mashida. Mpendwa, najua uko hapo nyumbani kwako, umekaa na kitu kimekusumbua miaka na miaka, ufukara umekukalia miaka na miaka, laana zimekukalia miaka na miaka, mahitaji aina mbalimbali yamekukalia miaka na miaka. Umejikasa upate kujenga, imekuwa ni ngumu. Wacha hata kujenga, umekuwa hata mahali pa kujenga huna. Umeishi maisha ya kutengwa, umeishi maisha ya kunyang'anywa mali yako. Ukitafuta hili linapotea, ukienda huko unabaki kuwa hata una msingi. Wacha nikwambie, Yesu anakupenda sana. Wadada mko kwa manyumba, nyinyi mko hapo, mnatakana tena wadada mjiochi ndani ya roho zenu, muelewe hata maposa yenu yako na haya maposa yenu wa mdada ambao hajaelewa, mjirekebishe. Usiwe mtu wa kutembea tembea ovyo ovyo, kuwa mtu wa kujielewa. Ukiingia kanisani, kuwa msichana wa kueleweka na mbele za kiti cha enzi, kuwa msichana wa kuangalia maisha yako itakuwaje. Unajua wasichana siku hizi wamechanganyikiwa kidogo, acha tu niguze hiyo, si hiyo upande sikuwa niuguze sana, lakini nitauguza because najua huenda ikawa kuna mtu ananisikiliza. Kuna watu wanasema mimi nitaolewa lini? Nitapata mtoto lini? Kuna kitu kimoja nataka kueleza mtoto wangu wa kiroho. Ni lazima wewe, unaona ndoa nyingi siku hizi zinafunjika wakiwa young sana. Unaona tu wameoana jana, juzi, siku mbili tatu, mwezi tatu, mbili, miwili, hiyo ndoa imefunjika. Ni lazima mwanadada ujifikirie wewe. Unapokuwa wewe unaamua katika roho yako nataka kuolewa, nani anakuoa kwanza? Kitu cha kwanza uchague mtu ameokoka na kukombolewa. Sababu ukienda kuingia kwa mtu tu anakudanganya kwamba yeye ameokoka kwa sababu yako akupate. Amekuwa mwewe akutafuta nyama kwako akuangushi. Ni vizuri mwanadada ujifikirie sana na ujikontrol iwezekanavyo, na umuite Mungu akusaidie kwa kontrola ya nafsi yako. Kwa sababu wadada wengi naona wanapotea sana. Akiona tu mwanaume ametongozwa anaona ni kama dhahabu. Hata ukimkanya haezi kusikia. Ile ndoto hiyo ndoa ikienda anaona ndoto yake imetimia, anaingia huko mara moja, utasikia tena punguli, ile ndoa imevunjika na tayari imeisha na imekuwa hata haina mwelekeo. Sasa ni vyema sana kama unatafuta ndugu dada, wewe umeokoka, unamkubali Yesu Kristo, kwanza chunguza chakula cha kiroho kama kiko ndani ya huyo mtu. Chakula chake anakula uokovu vizuri, yeye ako vizuri katika ulimwengu wa kiroho. Mchunguze, usiwe na haraka. Hata Biblia inatuambia chunguzeni hizo roho. Sababu anaweza kuwa ni roho mtakatifu na amekuja kwako na wewe unaona basi umeangukia, kumbe ndipo umeanguka kwa shimo na wewe umeokoka. Unamwaibisha Yesu Kristo kumrudisha tena msalabani. Na ni uchungu sana ndoa ikivunjika. Wacha nikwambie, Mungu ana uchungu sana, sababu anasema wawili aliowaunganisha pasitokee mtu akuvunje hiyo ndoa. Ukiangalia unatakana kuna vitu ni asesi kwa mwanaume. Hebu asesi mwanaume huyu, anaweza kuwa ni maskini, hana kitu, lakini muangalie kwamba yeye unapokuwa unaolewa na yeye ni mzembe. Unajua kuna wanaume wazembe kabisa. Unakuta mwanaume yeye ako tu hapo umfanyie kazi, umpe chakula. Na yeye wewe, Biblia inasema mwanaume ndiye mwenye nyumba. Anatakana afanye kazi, alete, alinde bibi, bibi abaki na mambo ya nyumba. Alete pesa, maisha iwe nzuri. Lakini siku hizi imekuwa upside down. Sasa unakuta mama ndiye anatakana aende akafanye kazi, alete na mpaka mwanaume apembelezwe na pesa ndiye akae. Sasa hamtakaa kwa sababu utamuoa, mtaoana, na kumbe yeye alikuwa hajui kutafuta. Mtakula nini? Na unajua shetani atakuja ingililia hapo. Kwa ajili ya nini? Ya kwamba utahitaji mafuta, utahitaji kuvaa.
Unaona wenzako wanaendelea vizuri, na saa hiyo najua ndoa umefungwa. Sasa huwezi kutafuta vile ulikuwa unajitafutia, unajirembesha, unaonekana huko nje unarembeka. Saa hiyo sasa shetani atachukua nafasi. Hiyo chapter nitaishika siku nyingine. So nilikuwa nataka kusema hivi, wadada na wandugu, ni pia nanyi wandugu, pia naye wanawake ni wazembe. Kuna wanawake tu kazi yao ni kuoga na kulala. Ako hapa amuke, yeye anangojea umletee pesa. Hana time ya kusema wacha nishike mume wangu mkono kwa upande hii, ndio tukiongeza 5 na huyu 5 tunainua mahali. Anangojea tu aletewe akiwa amekaa. Ni mpaka nyote mchunguzane. Ndugu chunguza dada, mchunguze kabisa. Huyu dada ni wa aina gani? Labda ni wa kukula tu chips na kuku. Na kuja kulala, kitanda ni ya umaskini na kitanda ni ya magonjwa. Sasa ni mpaka ndugu na wewe. Kwanza wewe ndio natakana uwe na akili ile nyingi sana. Ile nyingi kabisa kabla hujaoa. Chunguza wewe mwanadada sana na usimtumie. Usijiingize kwa dhambi. Sababu utakapotaka kumtumia kimwili, hiyo dhambi imekuingia. Utaelewa ni wapi unaelekea. Take your time. Chunguza wewe mwanadada. Enda kwa maombi. Jaribu kuuliza Mungu. Na Mungu wa ukweli atakukujia. Atakueleza huu ni mkeo ama si mkeo. Nashangaa sana. Mama ameolewa. Ananiuliza, hebu niombe. Huyu ndugu huyu ni babu yangu. Huyu dada huyu ni babu yangu. Na tayari wameshaharibu mipangilio. Sasa unashindwa hao watu wanaenda wapi? Kwa hivyo Yesu yuko, anaondoa maposa. Yesu anataka akupate kanisani uko tayari, ndio upate kitu kile original. Sababu pale Yesu akija kuhudhuria, mpaka naye shetani akuje kuhudhuria, ujue hivyo. Na ni lazima mpaka ndio Yesu akasema kweni mkichunguza kila roho. Msipochunguza basi na mtaelewa roho wa Mungu ni yupi, hamtaelewa. So ni vyema sana huyu mtu unaona alipokuwa amepoza na akawa ajiwezi, ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Tunaona bii yake inasema nini? Bii yake inasema alimwambia, wataka kuwa mzima? Yaani unaona huyu Yesu vile alivyo ni wa kushangaza sana, kwa sababu amepepa uungu wote, amepewa mamlaka yote. Alimuuliza, hakuwa na maswali mengi, wataka kuwa mzima? Na wewe hata leo uko nyumbani kwako, una nyumba, una pesa, una maisha, hata daktari amekupima akakwambia unaenda kufa, una ukimwi, una kansa, una high blood pressure, una kile tu kiko nacho. Yesu anakuuliza swali kubwa sana, unataka kupona? Na atakuuliza ukiwa wapi? Ni pale nyumbani kwako kitandani? Ni kule beach? Ni kwa disco? Ni kwa kuzurura kwa city? Hapana. Inahitajika wewe mwenyewe uchukue jukumu ya kwenda kumtafuta Yerusalemu lake hapo hapo kanisani kwa Mungu. Enda katika nyumba ya Mungu. Kuna siku neno la Mungu litakufikia. Kuna siku mkono wa Mungu utaanguka juu yako. Kuna siku utaitwa mbarikiwa, kwa sababu mkono wa Mungu utakapokuja juu yako, watu wote watasema fulani ameokoka. Naye hiyo lazima uwe mtu wa kwenda kanisa kusikiza maneno ya Mungu na kutii. Mkono wa Mungu hawezi kuja bure. Hata ukuje tu kupata ukubariki, uwe na magari, sijui uwe na manyumba, sijui uwe na nini. No, lazima uanze kwenda kanisani. Ukisikiza subject za Mungu, ukisikiza maonyo ya Mungu, ukisikiza vile Mungu anataka tukae, na hata kama atakapoona umepita huo mtihani, basi ndio mkono wake utakuja kwako. Wataona umenunua nyumba, watashangaa, ai, huyu si bure, watasema tena ni maji, ni majini. Kwa sababu wanadamu wanaabudu miungu sana, wanaamini miungu sana kuliko kumwamini Mungu. Kwa hivyo ni vyema sana watu wafikirie huyu Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Tunaona namba 7 inasema yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotipuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine ushuka mbele yangu. Huyo nani anashuka mbele yake? Si ni shetani? Yaani wakati unataka kwenda kanisani, pepo linakuonyesha fua nguo, panguza nyumba, nenda kasalamie fulani. Haya, hata saa ingine unaamua kwenda hiyo kanisani. Unafika kanisani, mawazo inakuja, unaanza kuchukua simu, unaanza kuangalia YouTube, sijui wapi, unasoma. Sasa neno itapita. Huyo ni mwingine amekuja, ameshuka mbele zako.
Hautasaidika. Tafadhali mpendwa, wacha simu yako nyumbani ama zima simu, weka mfukoni. Wakati utatoka kwa kanisa, fungua simu yako na uweke akili yako kwa mhubiri, uweke akili yako kwa kile kinaendelea katika nyumba ya Mungu, kwa sababu Mungu anaposhuka yeye anahudumia watu wale wako tayari, wale wamepatikana wakiwa wako tayari. Unaona huyu mtu anasema nini? Anasema ninapotaka kuingia katika birika, mtu mwingine anashuka.
Anakuja
Haya, na inaonekana alitumia miaka ngapi? 38 years. Kwa hivyo si ngumu usikie mshirika akisema niko na miaka 20 kama nimeokoka mimi. Niliokoka 19 sijui wote. Niliokoka sijui 19 wote. Lakini ukimwangalia ufukara unamkula. Mungu hakai kwa nyumba za wafukara. Mungu ni Mungu wa neema. Akupatii utajiri mwingi na akupatii utajiri mdogo. Anakuwekanga kwa medium ili usipotee. Anakuongeza kulingana na vile utakuwa umeinua imani yako. Lakini mcha Mungu wowote anakaa kama amepandwa kwa mti kando. Ukisoma Zaburi itakwambia, Zaburi 1 inakwambia unakaa kama umepandwa kando ya mto.
kando ya mito.
Kwa hivyo utaonekana tu wewe uko tofauti na watu hiyo area. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinatoka kanisani kupitia kwa mtumishi wako, kupitia pale kanisani kwa mhubiri yote atasema hiyo neno ikusaidie, ikukomboe, ikubadilishe. Na hiyo huyo ndiye Mungu. Na uja kwa sauti, uja kwa neno. Neno liko hai na likiingia kama saizi unaona nimeisoma na sasa hii imeingia ndani yangu, na si ndio hiyo ninaongea sasa. Ujue iko hai, inapumua, inanena, inatenda, na hiyo haibadilishi. Vile imesema ndivyo hivyo, na haibadiliki kuanzia mwanzo wa kuumba dunia na mpaka katikati yake na mwisho wake. Neno linanimeni ikiwa inajibu neno, ikiwa inatakana vile ilivyo, haibadiliki. Kwa sababu maandiko inatuambia ndio yenu iwe ni ndio yenu, la iwe ni la. Kwa hivyo ukisikia neno imekwambia nitakubariki, ujue itakubariki. Lakini inapokuwa inakuja kwako ikubariki, inapata mahali pa kuingia, ikikosa itafanya kurudi. Na ndio ujue ni kweli. Kumbuka kuna maandiko iko hapa kwa Biblia inasema nini? Nimewatuma ukahubiri na mwenende popote, na kwenye mtaingia mkaribishwe, semeni amani yenu na iwakalie. Amani yenu na iwakalie. Lakini wakikosa kuwakaribisha, amani yenu iwarudie. Amani yenu ifanye nini?
Warudia.
Kwa nini inawarudia? Ni kwa sababu hawakuwakaribisha. Kwa hivyo usipomkaribisha Yesu Kristo, hawezi kuja kwako, upende usipende. Utaanza kusema mimi naombanga na Mungu asikiangi maombi yangu, sijui nini. Halafu kitu kingine, ile kuharakisha. Mungu hataki kuharakishwa. Tengeneza mpango wa Mungu na umwachie, alafu uwe na subira, kwa sababu utapimwa. Kipimo cha Mungu kitakuhudumia. Kipimo cha Mungu ambao ni Roho wa Mungu atakuja kukuassess. How do you think? How do you unampenda Mungu kwa njia gani? Itakuwa inachunguza sana. Unaona anaendelea na kusema nini? Anaendelea na kusema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Unaona, hapa kuwa kazi nyingi. Watu wengi wanatesekea kwa manyumba. Jameni, nasema na nyinyi mlioko manyumbani, nyinyi hamwendi kanisani, nyinyi mnafua nguo siku ya Jumapili, nyinyi mnapenda kulala mpaka saa 4 saa 5, unakosa kwenda kanisa. Toka kwa nyumba yako, nenda kanisani. Nenda kanisani. Neno ni moja, utakapopatikana uko tayari, hakuna kushindia. Utaingia tu. Na pale pale unasikia anaulizwa unataka nikufanyie nini? Yaani swali ni unataka nikufanyie nini? Anaanza kumweleza vile amekuwa akija akienda apati uponyaji. Akamwambia basi jitwike godoro lako na uende. Watu wengi wamebeba majini, inawakula. Mende zinawakula kwa nyumba, hiyo ni majini. Panya zinatembea kwa nyumba zinawakula, hiyo ni majini. Na hiyo ni mashetani. Na zingine ni ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu. Unaweza kusema ni majini, lakini si majini. Ni hasira ya Mungu imemkujia. Yaani Mungu amekasirika na anatuma hizo madudu ikuje ikukule ikuamshe kwenda kanisani. Na wewe bado hujaamuka. Walala usiku wa nyonga na mavitu. Amuka, enda kanisani. Mulilie Mungu wako. Ebu ondoa mawazo mengine yote, iweke kule kando. Ingia kanisani. Ebu kwa jina la Yesu Kristo, omba, omba, muamini, muite, mwambie Baba, niko mbele zako, na uselende kabisa. Atasikia kilio chako na atakutendea.
Huyu mtu alikuwa ana mtu wa kumweka kwa birika, lakini alipomweleza Yesu ilikuwa tu ni 1 second. Akaambiwa jitwike, jitwike kitanda chako na uende. Ehe. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika gondoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Ikawa maajabu. Unasikia tena ilikuwa ni siku ya Sabato. Sabato ni siku gani?
Siku ya Jumapili.
Siku ya lini?
Ambapo watu wanaenda kanisani.
Ndio hapo nasikia Yerusalemu inatakikana kila mshiriki unanisikiliza sasa. Ninajua uko na mahitaji mengi, unaishi kwa kuteseka, kuna mengi unataka, lakini nataka nikuambie, roho yako ifungulie kuingia kwa nyumba ya Mungu. Ifungulie Yesu aingie. Yesu akutane na mtu mahali pengine. Hata akikukuja kwa nyumba lazima muwe mlianzana naye kanisani. Mahali yeye anakutana na watu wake, mahali yeye anakuja kuchukua reports za watu wake wanaomcha. Ni lazima watu wamtii huyu Mungu aliye hai, kwa sababu Roho wa Mungu ako patroli. Na ni vyema sana watu wajue, you can't, yani uwesi, utaanza tu kwa nyanya, uende ukimbie kule kwa waganga, wakupakepake manyasi na mapitu, umpe pesa kule, ni njaa anasikia. We bado utakaa na mashida yako miaka yote. Nenda kwa yule aliyekuumba, mwambie Baba, mimi ni mgonjwa. Baba yangu mimi, angalia ninaishi nikilala njaa. Angalia nyumba yangu imeanguka. Angalia ninafungiwa nyumba. E Mungu Israeli, Baba nihurumie. Baba yangu nihurumie. Nimetambua dhambi zangu. Na unajua kwanza usipo accept kwanza ukubali wewe ni mwenye dhambi, ujue tena maombi haiendi. Kuna watu hawajui. Hata wewe utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa bila kutubu. Lazima kwanza roho yako ikubali wewe ni mwenye dhambi. And then from there uende mbele za Mungu mwambie, Baba yangu mimi nakubali mimi ni mwenye dhambi. Na roho na kweli. Roho achunguze. Roho Mtakatifu ako hapa akusikize. Achunguze apate, okay, huyu ametubu na roho na kweli, sasa anafaa apewe ile kitu ameiti. Kwa sababu hakuna kitu kingine duniani kinatenga watu na Mungu ila ni dhambi.
Dhambi.
Na dhambi ni adui wa Mungu kabisa. Ukitaka Mungu akae mbali na wewe, ni vile shetani atakuwa amekushambulia. Ni vyema uende kanisani, utasikia neno ngeni, utaombewa, pepo litakutoroka, utafunguliwa, utakuwa mtoto wa kubarikiwa na maisha yako itabadilika. Mavitu ingine imekukalia, hata si ugonjwa, ni mapepo, si ugonjwa. Wakati mwingine utafika kanisani katika hali ya sifa, watu wanaponywa. Katika hali ya kuabudu, watu wanaponywa. Yesu anashuka katikati ya sifa, anashuka, anatembea ndani, anaguza watu wake, anawatakasa. Mtoto wangu mpendwa wa kiroho, mahali ulipo naponisikia, hebu sauti hii ikuingie na uende kanisani. Wachana na udhaifu mpendwa. Unapenda kukaa kwa nyumba kila siku ya Jumapili, hata ukiwaambia uende ushirika uendi, na kuambia wewe unajiletea mashetani, kwa sababu nchi hii imetawaliwa na shetani, na hii nchi ni ya shetani, na kasi ya vitu vya ulimwengu huu zinahusikana na mwili na damu na nyama, naye Roho anataka atembelee akiwa mahali pasafi. Mstari wa 10 anasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika gondoro. Akawajibu, yeye aliyefanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia njitwike gondoro lako uende. Hebu ona kitu cha ajabu. Majirani na watu wengine watakuuliza, wewe walikuwa unaishi maisha mabaya, ni nini ulifanya? Wataanza kukusema na watakwambia kwamba umegeuka. Sababu mimi niliona kabla mimi sijaokoka, sisi kwetu tulikuwa watu tunaabudu miungu tu, kusema ule ukweli, kwa hiyo familia ya mama yangu. Na hiyo familia ilikuwa inamjua Mungu, walikuwa naenda AIC, lakini AIC sishambulii, Mungu anisamee, na pia wale wananisikia wanisamee. Si kanisa mbaya, ni kanisa nzuri, lakini kuna shida. Walikuwa wanaenda na wanaenda kwa waganga. Shushu yangu Nilikuwa naona anaenda huko na wanatoka wanaenda kwa waganga. Sasa mimi nilikuwa nashindwa. Au kwani ni aje? Yaani baada ya mimi kuja kuokoka ndio sasa nimekuja kujua kwamba ni nini. Ndio nimekuja kujua kumbe kuna wakati watu walikuwa wanaunganisha, ijapokuwa injili haikuwa kama leo. Watu siku hiyo walikuwa wanashikanisha na mambo ya dunia na ya Mungu. Sababu shusha yangu alikuwa anaenda kanisani, saa nyingine naona wanaenda kwa waganga. Na mimi sikuwa najua. Lakini niliishi bila kutaka kwenda kwa Mungu kabisa. Nilikuwa naona mtu wa kunisaidia ni mganga. But nilikuja kujua hiyo yote ni takataka, ni kama vile ukifagia nyumba ikiwa. Wacha nikwambie, wewe unaenda kwa mganga, ile uchafu unachukuanga ufagio unapakia nyumba yako. Mganga na takataka zake, kwanza anakaa kama wazimu. Akikuta hata kuku ilikufa zamani ikaangusha ukucha, anachukua hiyo ati ni kitu ni Mungu wake. Kipata manyoya iko na rangi aina fulani ni yake, ili akuchanganye tu. Akienda pale apate hii nyonga ya hapo baharini, anaitengeneza ati ni kitu cha muhimu. Nikikwambia ndugu yangu alifungwa na ucha na hiyo mavitu miaka 30 akiwa tu anaabudu pembe ya mbuzi hivi, ametengeneza na amechukua ile kitu ile nini ile masoso ya asali ya nyuki, ile nyumba ya asali ya nyuki, unajua inakuanga kama ngao. He, ndugu yangu alidanganywa na mtu mzee mwingine, akampatia hiyo upembe, halafu akamwekea hiyo nini ya asali hivi, halafu akachukua hizi shanga shanga akamwekea hivi, ikawa ni maridadi. Ati sasa ni mtu ananena hapo. Na kumbe baada ya kuitwa na Mungu ndiye nimemsaidia, kwa hiyo akatoka, kwa hiyo akaokoka.
Aha. Asante sana Askofu. Msikilizaji, tuko naye Askofu Mary asubuhi ya leo. Tukirejea tutakuwa tukimalizia kwa maombi na kile ambacho kama hujatuma hitaji lako la maombi unatuma kwa 070041 3050, 0700413050. Ukituma hitaji lako hapo Askofu, tukirejea tutakuwa tukimalizia kwa maombi 0700413050. Kirejea nitakuwa nasoma SMS yako. Mimi ni Francis Mandi, kipindi wani Shikamoo Sunday. Huyu ni Mercy Masika akisema upendo. Kubarikiwa sio bure, ni kunyenyekea na kumjua Yesu. Na Roho Mtakatifu huwa anafanya kazi kwa njia ambayo ni ya maana sana, ama njia ya kipekee, kwa sababu kubarikiwa kama vile ambavyo askofu ametueleza sio bure, ni kunyenyekea na kumjua Yesu. Maneno ya Mercy Masika ambayo mtumishi wa Mungu pia ametueleza. Wakati ambapo tuweze kuomba pamoja, msikilizaji, hii ni Baraka FM, mimi ni Francis Mandi pamoja na Askofu Mary. Za kuangazia jumbe mbili tatu ambazo umetuma ili tuweze kuomba kwa pamoja tukiongozwa naye mtumishi wa Mungu. Aha. Naomba mtumishi aniombee ili niweze kufanikiwa katika masomo yangu, kwani kuna changamoto nyingi, lakini kwa kupitia Mwenyezi Mungu nitazishinda. Huyu anaitwa James Tower, tutamwombea ili masomo yake mtumishi aweze kuwa kwenda kama jinsi ambavyo nataka. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, vita ni vingi katika ulimwengu wa kiroho, niombee ili nipewe ushindi. Mtumishi wa Mungu, niombee ili nipate bwana mzuri. Mimi naitwa Mary, nimebarikiwa na hayo mafunzo. Mtumishi, naomba uniombee kwa ajili ya maisha yangu ya ndoa yangu. Praise God. Pray for me to get a wife who fears the Lord, who is born again and faithful, and I'm gift from the power of God Church. Naomba nyimbo ya Evelyn Wanjiru. Asante sana. Huyo anapaka pia mchumba ambaye ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Shalom mtumishi, naomba uniombee, niko na uvimbe kwa kizazi, ni Karo kutoka hapa Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Kaka Mandi na dadangu hapo mjengoni, naomba mtumishi wa Mungu dadangu hapo aweze kutuombea sisi wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya St. Teresa maeneo ya Chonyi, hasa katika mtihani yetu ya mwisho wa KCSE, na kwamba kutuombea tufaulu. Asante Laban kutoka maeneo ya Kidutani Chonyi. Mtumishi Pastor, naomba uniombee, tumwombee Mama Agatha, ni mshirika mwenzangu wa Revival, anaumwa na alienda hospitali akaambiwa ana pressure na bado hajapona. Ni mimi kijana Christopher Kazungu. Leo utakuwa ukimwombea huyu ambaye aliambiwa bado pressure inazidi. Jina ni Mbango wa Magadi, nyumbani ni Kanzinuni, Mkongo. Ninamuomba mtumishi aniombee safari ya kesho kwa mashabiki Wa Baraka FM wa Kilifi, baraka na wote walio ama watakao kwa safari ya kuelekea Malindi, au pia utaombea safari yao. Praise God. Ni Robertson na Mabengo, shabiki mgeni kutoka Jomvu. Aha, naabudu katika kanisa la Agano Mikindani chini ya mtumishi wangu Ana Kaguthi. Nabarikiwa asubuhi ya leo na kipindi. Naomba iko wapi? Sasa yangu kidogo naona inakanganya. Bwana Yesu asifiwe. Nikipata ujumbe nitakuwa nikiurejelea. Bwana Yesu asifiwe. Aha, niko Chonyi Tuliani kwa Mwanjole. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi alionipa. Nataka uniombee nikaweze kufanikiwa katika masomo yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nasema kuwa Mungu ama kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Bwana. Mimi ni Justin Gambo kutoka maeneo ya Chonyi. Ubarikiwe. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe nimeangazia. Jambo Baraka FM, mimi naitwa Lydia. Nina shida ya kutolipwa ninapofanyia mtu kazi. Naomba maombi. Tamkumbuka pia huo mtumishi. Mtumishi, ombea mume wangu apate kazi na ndoa yangu ifunguke. Ni Francisca. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuombewa kwa ajili ya mtihani ninaoenda kufanya wa mwisho wa muhula. Asante. Praise God. Mimi nataka uniombee, naenda shule kuendelea na masomo. Nasikiliza nikiwa Likoni. Bwana Yesu asifiwe mtumishi Mandi hapo studio. Ama kweli namshukuru Mungu amekuwa nami. Naomba kwa mashabiki wote wa Baraka FM ujumbe karibisha ibada kanisani. Asante sana kitukaribisha maeneo ya kule Chonyi. Jaribu kuangazia baadhi ya jumbe ambazo umetuma. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, niko Chonyi Tuliani. Aha, ujumbe wako nimeuangazia ndugu yangu. Shalom mtumishi, uniombee nipate kazi. Aha, ni nani? Beki kutoka Likoni. Request yako pia nimeiona, mtumishi atakuombea. Nashukuru Mungu kwa kutumia mtumishi wa Mungu ujumbe ni fresh kutoka juu, tukutane kanisani tuendelee. Aha, anasema tukutane kanisani tuendelee na huo ujumbe. Beti, nilifiliwa na watoto wawili, naomba niombewe nipate watoto. Huyu utamwombea pia. Tunaishi na waganga anayetuhangaisha kwa kutumwagia madawa chooni, verandani na main gate. Mungu atuondolee. Au pia utawaombea mtumishi. Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, vita ni vingi. Ujumbe wako nilikuwa nimeangazia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Pato shabiki mpya kutoka Mariakani, naomba mchungaji aniombee katika masomo na familia yangu. Jumbe ziko nyingi sana na nikiangalia upande mwingine naona masaa yangu nayo yananipeleka mbio mbio, akiniambia kwamba hata kama unataka kusoma yote pia upande wetu nao lazima utufanyie haki. Hivyo najua wapo wengi sana mtumishi wa Mungu ambao hawajaweza kutuma jumbe. Kuna yule labda ambaye angetamani sana kutuma SMS lakini labda hata hana huo uwezo. Kwa hivyo wote wote tutaomba kwa pamoja na
Yeah. Nitawaombea pamoja na ningependa tu ataamini na Yesu amesikia na anaona.
Amen.
Yeah.
Karibu tuingie kwa maombi.
Ni kwa maombi.
Aha. Nafasi ni yako sasa.
Yeah. Ningelipenda msikilizaji mahali huko uwe mtu mwaminifu katika kuamini na Yesu atafikia maombi yako. Wacha tuende mbele za Bwana. Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa falme, mtakatifu wa patakatifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na tena Mwokozi wetu, niko mbele zako Mungu wa rehema, mfalme wa amani, nikilitukuza jina lako na kukuabudu katika roho na kweli. Baba yangu, ulinituma nami nimefika mahali hapa kwa ajili ya ujumbe huu wako, ili kueneza ndani ya watoto wako, ndani ya wateule wako, ili wakapate ukombozi utokae kwako. Na kuomba Bwana wa majeshi, kama vile uishivyo, hawa watoto sasa mahali walipo wako katika kusumbuka miaka 38, wako katika hali ya mateso, wako katika hali ya kuhangaika. Wengine wanalia shule, wengine wanalia magonjwa yamewaingia, wengine wanamwakiwa madawa ni waganga na wachawi, wengine wanateseka, wengine wanaishi maisha ya mahangaiko. Jehova, nami niko mbele zako Baba yangu, angazia kila mmoja sasa. Unawaona wote, hata wengine hawajasema mahitaji yao.
Yesu, angalia kila mmoja mahali alipo, unaelewa kila mmoja na haja ya moyo wake. Yesu, tembelea kila kakona, ni kwa sababu wewe uliye wa pekee, na kuomba tu ukapate kuonekania, ukiwasamehe makosa na dhambi. Naomba kibali mbele zako Mfalme, kawasamehe na kuwatakasa kwa damu ya kibali chako Jehova. Nenda ukawatakase, nenda ukawasamehe Jehova. Uliwaumba na mfano wako, uliwaumba na utukufu wako, uliwaacha duniani kwa ajili ya neema yako. Baba yangu wa mbingu, mfalme wa amani, wasamehe na kuwaponya, wasamehe na kuwaokoa, wasamehe na kuwapigania, wasamehe na kuwabariki na kazi, wasamehe na kuwabariki na masomo, wasamehe na kuwabariki na uponyaji, wasamehe na kuwafungulia milango ya kazi, wasamehe na kuwafungulia njia zao za kupitia za upataji. Hey Mungu wa rehema mtakatifu, kama vile uishivyo Jehova, shuka tu na utukufu wako Baba, ukatembelee kila mmoja, hata kama yuko mbali gani, wewe unajua na unasikia. Wacha neno hili likawe ni mbegu ndani ya maisha yao, mkono wako ukawe juu yao, ukawatie nguvu hata kwenda kanisani, wakachukue uokovu kutoka kwako Jehova. Ni kwa sababu huo uokovu ni wao wenyewe, watafungua mlango nao wakapate kuingia. Unabisha sasa, hii neno ni kubisha, unabisha ukitaka ukawaokoe, nawe shuka kwa utukufu wako ukapate kuwakomboa. Baba yangu Masia, ninajua miaka hiyo 38 ilikuwa ni mateso, ilikuwa ni mahangaiko, ilikuwa ni kutengwa na watu, ilikuwa ni kuhangaika ndani ya mashida walioko ndani. Angalia wote wanahangaika juu ya mashida. Baba yangu, ni mateso yaliyokuwa ya muda mrefu, nami ninakuomba kama vile uishivyo, tembelea kwa kila msikilizaji, kila msikilizaji Baba, mtembelee, mtembelee na kumguza na mkono wa nguvu, ukimwokoa, ukimtoa katika shimo la mauti. Tunakemea kila mapepo, kila uchawi, kila uganga, kila mizimu, kila mikataba ya wachawi na waganga. Kama hao wanamwaga madawa, tunawakemea na kuwafungia milango zao katika jina la Yesu Kristo. He Mungu wa rehema, mfalme, shuka na panga za moto, shuka na panga za moto mahali walipo mapepo, mahali magonjwa yalipo, mahali vifungo viko. Yesu, shuka na panga za moto, achilia makerubi na panga za moto, kila roho iliyosimama ndani ya maisha yao, kila vifungo, kila mikataba walioiweka isiyo na mwelekeo, Baba ukaivunje vunje, ukaokoe watu wako ili wakashuhudie matendo makuu na ya ajabu. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, asante mkombozi wetu, wafikie kwa kiwango cha hali ya juu, wainue katika ulimwengu wa kiroho, wapatie kuamini, kwa sababu wanapoamini na kwenda hekaluni mwako Baba utawaokoa, kama vile ulikutana na huyo mtu katika hekalu. Baba, wakutana na roho zao, waokoe na kuwafungua hizo family. Asante Mungu wa Abrahamu, asante Mungu wa Isaka, asante Mungu wa Yakobo, baba yangu, wafungue kwa utukufu wako. Zaidi ya yote, hata ukiwaleta kwa kanisa, basi tutawahudumia sawa na mapenzi yako. Uhimidiwe na utukuzwe kwa kuwa ni Jehova. Hata kwa ile kanisa mtu ataenda, Baba ukamhudumie, kwa sababu unajua kila pahali popote pako na kanisa linaloitanishwa na jina lako, wewe uko ndani. Tembea kwa wote wanaonisikiliza, wakiingia kwa makanisa hao watembelee, hata wale hawajaenda, Yesu watembelee na kuwafungua na kuwapa kibali cha kwenda hekaluni. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, pokea sifa na utukufu kwa kweli ni Mungu. Hata tunazidi kuinua studio hii mikononi mwako. Hao mapepo yameingia kwa luninga, tunayakemea na kukataa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mitambo itakasike, watu wakasikize neno lako. Yesu, takasa kila kona, takasa kila mahali, takasa njia za mitambo, takasa kwa sababu tunataka kupeperusha injili kwako Bwana Mungu wetu. Asante mtakatifu wa patakatifu, pokea sifa na utukufu kwa kweli Jehova. Hata Francis mweke mikononi mwako, ukapate kumuinua sawasawa na ukuu wako. Ni mtumishi wako uliyemteua kwa njia ya kipekee, ukampa kutangaza neno lako usiku na mchana. Nawe mjaze nguvu zako na umlinde na maadui, mzingire na ukuta wa moto, kwa kuwa ni Bwana. Wenye studio Baba watakase, managers wote na malida wote wale wanasimamia Baba, kuwabariki na kuwajazia mioyo yao, ili ukapate kuwa pamoja nao usiku na mchana, ukilinda familia zao kwa utukufu wako. Haja ya moyo au katimize. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wokovu wako ukaingie kwa kila nafsi ya mtu ambao aliye na kiu na njaa kwa ajili ya ufalme wako. Asante Baba yangu, asante Mfalme, asante Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo Baba yetu wa mbinguni nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana Askofu, nafasi hii ni yako, tualike kanisani, alafu yule ambaye labda angetaka kuwasiliana naye muweze kufanya maombi, umweleze jinsi gani atakupata.
Namba yangu kwanza, ninaomba namba yangu ukaandike mahali, ni 0714 680 193. Narudia tena 0714 680 193. Karibu sana katika bustani ya Mungu ambao ni pale ukifika lights unaingia na kwenda kwa Mshomoroni hapo dog section. Tuko mahali hapo. Karibu sana tuabudu pamoja. Tumekuwa last week na ibada ya nguvu sana, na hivi leo tuko na vifungo, tuko na labu saba, yani vikundi saba, na tutaenda kusiendelea na kuzijenga mpaka Mungu atutembelee. Na Mungu ametoa ujumbe mkubwa sana, mkubwa sana, akasema kwamba atakutana na watu wake. Ameotesha mtu ndoto akiwa sehemu za mbali sana, akanipigia simu na nikashangaa sana. Kwa hivyo karibuni nyote ili tupate kumtafuta Mungu na tukae tayari tukimngojea kurudi kwa Yesu Kristo, kwa sababu hapa hatuna makao, makao ni yuko mbinguni. Karibu sana.
Asante sana msikilizaji, usiondoke, nitakuwa nikirejea muda usiokuwa mrefu.